Mchezo kwenu ulikuwaje?
Kusema kweli mchezo tulivyopanga na tulivyokuja umekuwa kidogo tofauti yani.
Okay. Dakika za kwanza kama mlikuwa na hofu hivi, nini ambacho kiliwapelekea nyinyi kuogopa?
Watu walipoteza sana confidence. Kwa hiyo na Yanga wakawa wanakuja wanakuja, kwa hiyo pale ndo wakatumia makosa yetu na kuweza kutuwini katika mchezo wa leo.
Game plan yenu ilikuwa nini dhidi ya Yanga?
Game plan yetu ilikuwa ni kushinda, lakini tukaja tukafeli na tulifeli mapema. Kwa hiyo tukajipanga tena baada ya half time tukajipanga ili tusawazishe na makosa na nini, ikiwezekana turudishe goli, imeshindikana.
Sawa, kama golikipa unaporuhusu magoli mengi kama vile na bado mwalimu anakuacha mchezoni ama anapokufanyia substitution unaipokeaje?
Aise, kwa sababu kuna mwalimu aliona kitu ndio maana akaamua kunitoa. Aliona kitu, aona nitoe aje mwenzangu afanye kazi. Na kweli mwenzangu naye akafanya kazi nzuri.
Okay. Mashindano haya timu kama hizi za level yenu huwa mnayatumia kujipeleka juu. Mnapotolewa kwenye level kama hii mnapokeaje?
Tunapokea vibaya kwa sababu na mimi nawashauri TFF timu kama hizi nazo kubwa zipate changamoto nazo zije mikoani. Umeona? Hapa mapema zije mikoani, wasiwape sana gap, wanakuwa wanachezea nyumbani nyumbani. Wao wanakuja na mikoani pia wanawatoa.
Pengine huwa unapelekea kupoteza,
Hapana, tulikuja na plani ya kushinda leo. Sio kwamba plani yetu ni kupoteza mchezo, hapana.
lakini mmepata hofu baada ya kuwa katika uwanja wenye mashabiki wengi, timu kubwa.
Hatuna hofu kwa sababu wengi kwenye timu yetu wengi experience na washacheza sana uwanja huu. Kwa hiyo tulikuwa tuna hofu yoyote.
Nashukuru.
Asante sana.